Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Hapa tunazungumzia trending story kwenye soka, pointi ya msingi, si tukiwa wawili. Pia na nafasi yako kuweka maoni yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu. Pia tupo katika mitandao ya kijamii kule utapata clip fupi fupi kwenye Instagram, Facebook na TikTok pia. Na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana pale Buguruni Rozana, tupo pia Mtoni pale kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Kigamboni pia tuko pale Kigamboni Kibada shule, karibu kabisa na shule ya msingi Kibada. Tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Tupo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunapiga stori nyingi sana hapa, vile ambavyo ligi kuu soka Tanzania bara imeanza, lakini pia dirisha la usajili kufungwa. Cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri sana sana sana.
Shwari kabisa. E bwana, dirisha la usajili tayari limefungwa chuma, na tumeona sajili ambazo zimefanyika kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, pia vile ambavyo vinashiriki lakini pia vinashiriki na michuano ya kimataifa. Kwako dirisha la usajili lilikuwaje chuma msimu huu?
Limekuwa dirisha zuri na dirisha yenye purukushani, dirisha lililojawa na propaganda nyingi, lakini mwisho wa siku kila timu tumeona kile ambacho amekifanya, na mpira umeshinda na mpira umewaumbua wahuni. Huo ndio uhalisia, waumbua wahuni.
Mpira umewaumbua wahuni.
Ehe. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi, uje mara kadhaa nimekuwa sipendelei sana kuzungumza masuala mazima ya usajili. Nakumbuka mapema kabisa nilizungumza kuhusiana na usajili wa Stephane Aziz Ki, na hata nyie mkoa muamini, mkasema mambo kile taarifa ya Aziz umetoa wapi? Lakini taarifa ya Aziz Ki kurejea Yanga Afrika mimi nilikuwa naijua wakati Aziz wakati msimu haujamalizika ligi kuu, nilikuwa najua kutokana na chanzo changu makini kabisa, makini kuliko unaofikiria wewe. Nikasema hakuna shida, lakini hata promo nilikuwa siipigi, nikagusia tu Mtita TV basi. Lakini kimsingi ni kwamba mpira umeshinda, propaganda zimefeli.
Na maana hiyo Azizi alikuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa Yanga.
Yani probability ilikuwa ni kubwa sana ya kuweza kuwin deal la Aziz Ki kuliko wote kina Shaulile hao. Yeah.
Lakini tumeona katika dirisha hili bwana, kwa upande wa Simba hivi sasa kuna kile ambacho kinachoendelea kuhusu X Factor player, ndio imekuwa topic kubwa sana na akihusishwa zaidi Fei Toto, kipenzi cha mashabiki wa Simba, ikionekana ndio mchezaji ambaye alikuwa akimhitaji na kulikuwa na kampeni hapa ya kununua jezi kwa bei ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya Fei Toto, lakini mwisho wa siku dirisha linafungwa, hajapatikana Feisal Salum. Pengine kwako hii unaitafsiri vipi kwa haya ambayo yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kama kuna utapeli umefanyika?
Viongozi wa Simba baadhi na baadhi ya wachambuzi na wanahabari wana kesi ya kujibu kwa wanasimba kuhusiana na uhuni ambao ameufanya wa Feisal Salum kwamba anajiunga Simba. Yalikuwa ni mambo ya kihuni kabisa, kwa sababu Simba haina ubavu wa kumsajili mchezaji bilioni 4, haina,
Haina ubavu wa kusajili bilioni 4.
na ndio maana imeshindwa kwa Feisal. Unaelewa vizuri? Sasa hii ilikuwa ni propaganda ya kusukuma ajenda ya mauzo ya jezi. Unaelewa vizuri? Ilikuwa ni ajenda ya kusukuma kuelekea dabi. Ilikuwa ni ajenda ya kuzima mambo ya msingi ya Simba. Unaelewa vizuri? Na nawataka wale wote ambao waliingia urafiki ama uhusiano wa kuwapumbaza wana Simba issue ya Feisal waingie kati katika mambo ya msingi. Sawa? Simba kwa mara ya pili mfululizo inakwenda katika msimu hakuna shabiki au mwanachama wa Simba wa miaka ya zamani anajua kwamba Simba inajiendesha kwa bajeti gani. Wamekaa kimya wachambuzi kama wanaloga njia panda. Unaelewa? Simba imeanza msimu wa ligi kuu, hakuna mwana Simba anajua bajeti ya Simba ni kiasi gani. Waulize wana Yanga watakwambia bajeti yao ni bilioni 6.1, bilioni 36.1 au nukta moja. Unaelewa vizuri? Wana Simba wanajua bajeti yao ikoje? Hakuna. Wanakwenda kuendekeza mambo yasiyofaa. Niliwaambia mapema. Alafu siku zote mtu ukisema unaonekana mbaya, lakini huo ndio uhalisia.
Kwamba timu inakuuma nini? Mbona wakiwashika huko mnakuja kwetu tuwasemee sisi? Unaelewa vizuri? Kwa issue ya Feisal ilikuwa ni uongo. Ni aibu kuona una management inadanganya wanachama. Ni aibu kuwa na viongozi ambao wanadanganya washabiki wao. Unaelewa vizuri? Viongozi wa Simba wanapaswa kuomba radhi kwenye hili.
Pengine walikuwa wanapambana kwenye hilo jambo.
Kupambana kivipi? Sio kweli. Nisikilize, sio kweli. Haya yote ni madhara ya kukanyaga katiba ya Simba. Kila siku napenda kulisema hili jambo. Na hii Simba itateseka sana kwa sababu haitaki kufuata utaratibu. Huo ndio uhalisia. Nilisema Miss Feisal hawezi kwenda Simba. Unaelewa? Licha kuwa Feisal sio mchezaji mkubwa wa kusumbua. Unaelewa vizuri? Lakini nilisema kwa quality yake aliyokuwa nayo Feisal, Feisal ana quality kuliko wachezaji wote wa Simba. Unabisha?
Wote kuliko wao kina Libasse ambao sasa hivi anasifiwa.
Wote, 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 wote. Nakwambia mimi.
X factor player.
Feisal, yani Feisal ni X factor kuliko wachezaji wote wa Simba wale.
Maji leo katuambia Libasse ni X factor.
Labda kama wakuchaji. Feisal ndiye mchezaji bora kuliko wachezaji wote wa Simba wale. Yaani ukijiita wewe ni mshambuliaji wa Simba, kiungo mshambuliaji wa Simba, Feisal ndio role model wako. Yeah, why not? Feisal ni habari nyingine. Ngoja aanze kucheza hapa.
Ina maana hawa kina Mpanzu, wakina Libasse, wakina Oura.
Nishasema wote viungo washambuliaji wote. Kwani Libasse beki? Viungo washambuliaji wote wa Simba, Feitoto mmoja. Nakwambia mimi quality kubwa sana ya Feisal. Na ndio maana waumiza vichwa huu mwaka unaenda watatu.
Kwa hiyo kuniambia tetesi ambazo zilikuwa zinazushwa Feisal kusajiliwa Simba ni kuzima mkutano mkuu, kuzima katiba mpya kutumika.
Simba mimi niwasanue. Wameenda kwenye Simba Day hawajafanya mkutano. Sawa? Wameenda kwenye Simba Day na kuanza msimu mpya. Sawa? Hawajui timu yao, mapato na matumizi msimu ulioisha yalikuwaje? Makadirio ya bajeti msimu huu yakoje? Maanake nini? Simba ni timu ya mtu binafsi, sio timu ya wanachama.
Tushaambiwa mkutano utakuwa mwezi wa 12, sio 11, kitu kama hicho.
Ili waje? Kilichokwamisha hapa ni nini? Kwa sababu miaka yote kabla ya maboresho ambayo yamewachanganya watu kuondoka Simba, si ndio? Walipaswa kufanya mkutano wa kawaida, sawa, kabla ya Simba Day. Na ukiangalia nafasi ilikuwepo,
Kama ilivyofanya
kwa nini hawakufanya? Yes. Hivi wao Babu Ali, ushajiuliza Yanga wanafanikiwa kwa sababu gani? Yanga wanafanikiwa kwa sababu ya kufuata katiba. Wacheka cheka tu kwa mtani. Ila wanafanikiwa kwa sababu ya kuifuata katiba yao. Katiba inataka nini? Katiba inataka nini? Wananyoka. Na ndio maana wanafanikiwa. Siri ya mafanikio ya Yanga kuigonga Simba wanavyotaka ni katiba. Yanga inaigonga Simba inavyotaka ni kwa sababu ya katiba kuifuata. Kama wanasimba wanaifuata katiba waniambie hapa. Kama wanaifuata katiba wanasimba waniambie, katiba hii inaruhusu bodi ya wakurugenzi?
hairuhusu.
Hiyo wanafanya nini pale?
Ina maana katiba ndio imeweka uongozi bora Yanga.
Sikiliza, Simba inapaswa kuwa na mwenyekiti Mangungu na kamati tendaji, wale wajumbe waliochaguliwa na wanachama. Hawa waliotoka upande wa mwekezaji huku hawapaswi kuwepo pale. Sikiliza, Mangungu, Mangungu, nimekuita mara mbili, Mangungu mara ya tatu. Hekima na busara, jumba bovu linakwenda kukuangukia wewe. Mangungu baada ya kukabidhiwa katiba alipaswa kuwapa notice wale wote wasionekane pale baada ya muda fulani, ili sasa kamati tendaji yake itoke kwa wajumbe waliochaguliwa katika mkutano mkuu wa Simba. Sawa, akile Isa Masudi hao wananyang'anywa vyeo vyao hao, kina Ashabaraka. Ashabaraka sio upande wa kule, sio upande wa huko, hata sielewi. Wote kina Muba hao. Umeona bala lake hilo? Wale wote wanapaswa kuwa upande wa Mangungu.
Kama mwekezaji ana nia ya kuwekeza, piga chini bodi ya wakurugenzi. Mwekezaji afuate mambo ambayo yanakubalika kwenye mwenyekiti na kwenye kamati tendaji. Wanafanya nini wale? Wanafanya nini? Bodi ya wakurugenzi kwenye timu ipi inayojiendesha katika mfumo gani?
Mangungu aanze kuchukua hatua.
Mangungu andika notes, Mangungu sikiliza, Mangungu andika notes. Mangungu, hekima na busara, hii Simba itakuangukia pabaya.
Umeona alifanya kikao kile ikawa ndo hali imechafuka.
Sasa anatoka mtu huko anakuambia kikao ni batili, yeye kama nani? Simba acheni kuendekeza njaa. Mo kama anaipenda Simba afuate utaratibu wa katiba, aalikwe upya. Unaelewa vizuri? Aalikwe upya. Simba wakisema waifuate katiba yao sasa hivi hawalazimishwi kwenda kwenye wawekezaji ama kwenda katika mchakato. Wanaweza wakaifuata katiba kuwa na mwenyekiti na kamati tendaji na Mo akawemo, wakamkaribisha kama mwekezaji kama GSM vile alivyo. Kwani Yanga hawajaendesha katika mfumo wa hisa? Lakini Yanga wana rais na kamati tendaji, si ndio? Ndio vivyo ambavyo Simba inapaswa kuwa. Ukiniambia bodi ya wakurugenzi, maana yake tayari kuna wawekezaji na si mwekezaji kwa mujibu wa katiba. Unaelewa vizuri? Mangungu, Mangungu na kuheshimu sana chuma. Mangungu, andika notes, piga chini watu. Hii Simba itakuja kukuelemea mbele safari. Wana Simba acheni njaa. Na ili Simba ifanikiwe, nisikilize. Ili Simba ifanikiwe, wana Simba waache njaa.
Vipi?
Wana Simba wanathibitisha wana njaa. Kuna makundi haya matatu, miguu ya bajaji hiyo. Kuna kundi la Jeruti, kuna kundi la Mo, kuna kundi la Mangungu. Uwezi kutoboa. Yanga bingwa. Nisikilize Babu Ali. Yanga bingwa. Na Yanga msimu ndio itawabamiza kweli. Kama Yanga iliyopita ulishindwa kuifunga mechi za ligi kuu na ngao ya jamii, Yanga hii subiri uone. Na uona mkoba hapo. Master Kiss kaja, subiri uone. Ninauona mkoba. Nyepsi mmeenda kujisaidia kule, mtajuta, mtakwenda kuokota kinyesi.
Umesikia vingi sana ambavyo tumevizungumza hapa. Subscribe YouTube channel yetu, weka comment yako hapo chini kwenye YouTube channel yetu na Instagram pale tupo, TikTok na Facebook. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Unahitaji huduma bora kabisa ya ngozi kama facial, pedicure, manicure, huduma za scrub, karibu sana katika matawi yetu. Yapo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku kila siku kwenye wiki. Na pia pale utapata huduma mbalimbali za kunyoa nywele, mitindo yote kwa wanawake, wanaume, kwa wakubwa na watoto pia. Saluni zetu zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Kigamboni tuko pale Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. Tupo pia Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Tuangoma kwa Sako. Lakini pia tuna saluni pale Buguruni Rozana karibu na kota za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali karibu na zahanati ya Mtoni, na tupo Temeke Sudani pale kone kona ya kwenda Tandika. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu sisi ni kuona mteja wetu anatoka pale amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.